Hawafai kukuwa na viongozi wa kabila, watu wa Mount Kenya, especially watu wa Mount Kenya. Na niko na sababu ya kutosha. Mimi nikiwa mtoto mdogo, nikilelewa pale nyumbani, nimegrow na watu wengi sana kutoka Mount Kenya. Ukisunga hii Kenya yetu yote, watu wa Mount Kenya wako all over this country. Watu wa Mount Kenya hawafai kwanza kujiita ati sisi watu wa mlima, kwa sababu hawa wanataka kujiita sisi wa Kenya, kwa sababu wako kila mahali pembe zote la Kenya, wanafanya biashara. Na ulisikia siku ile nilisema, na tusidanganyane, saa zingine tuambiane ukweli. Hata ukiwa kwa center yoyote, ama town yoyote yenye hakuna mtu ya Mount Kenya, hiyo town imekufa. Kwa sababu hawa kuna vile wanakoroganga hata kasenda kadogo, mpaka inakuwa lively. So hii mambo unasikia mna reduce, na hata nyinyi kama waandishi wa habari, tafadhali.
Kuna fununu ya kwamba Orengo anapinga Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ni ukweli ama ni porojo ya watu?
Kwa hakika ni ukweli kabisa, sababu ukiona James Orengo ni mwenye amekomaa kiakili, ni amekaa kwa hii mkuu ya sheria kwa miaka mingi sana. Kwa hivyo ile uhusiano ya kati ya Raila na kati ya Orengo kuna siri kubwa sana ambapo huwezi jua wewe, sisi wananchi wa Siaya hatuwezi jua, sababu hapo ukiangalia vizuri kuna ukweli ndani yake ya kwamba ile kitu Orengo ukisikia, unaposikia Orengo na wakina Sifuna wanaongea, ujue Raila mwenyewe ameongea. Na ile kitu tunasema, ukiangalia Raila Orengo, Mheshimiwa James Orengo, governor wa Siaya, ni mtu amekomaa kiakili, mtu amekomaa kisheria, anajua mambo mengi. Tangu Kenya ipate independence, Orengo ashatembea na Raila kwa hizi muda yote. Orengo anajua ile kitu amesema. Kwa hivyo sisi Wajaluo tusipinge hii maneno, tusikuje sana na kwa kifua, lazima tutulize boli, tuone hii uvumi inatokea wapi, sababu ukiangalia vizuri hii uvumi inatokea na kuna ukweli ya kwamba Raila hatafanya kazi na Ruto 2027.
Yes.
Yes.
So wewe unaona ya kwamba Orengo akiongea, Sifuna akiongea, ni Raila anaongea?
Hiyo ni Raila ameongea kabisa.
Yes.
Mbona Raila mwenyewe hajatokea akapinga ile maneno yale nani Orengo ameongea, Mheshimiwa Orengo ameongea. Kwa hivyo ile kitu tunasema hii maneno hii ni game plan. Watu wa siasa wanasema oh, sijui wale hawajui siasa wanasema oh, lazima tutoe, lazima tupeleke impeachment motion kwa bunge ili tutoe Aggrey Orengo. Hiyo ni maneno ya watu. Maneno ya bunge ni ya kwamba 2027 Raila hatafanya kazi na William Samoei Ruto.
So kulingana na wewe, kuna group mbili ndani ya ODM. Kuna group yenye ambayo inaongozwa na Orengo ikiwa na Sifuna, Orengo, Sifuna, kuna Anyang' Nyong'o hapo hivyo. Kuna huyu mbunge wa Sabot anaitwa Caleb Amisi. So unasema ya kwamba hiyo group ndio msimamo ya Raila, na kuna group nyingine ambayo inaongozwa na Gladys Wanga, wakina chairman wa ODM hapa Nairobi, MP wa Makadara ako kwa hiyo group. Kuna group ina Junet Mohamed, wao wanasema na former chairman wa ODM na Mbadi, wanasema ya kwamba wao wako ndani ya serikali na 2027 watafanyia kazi pamoja na Mheshimiwa Rais. So wewe unaona kwa hizo group mbili Raila kwa upande gani?
Kwa hizo grupu, kusema kweli, hata mnakumbuka ile nyakati MP wa Lang'ata Jalango alikuwa kwa Ruto, watu walikuwa wanasema oh, Jalango ni mole, Jalango ni mole. Na ukweli ilitokea kwamba tukajua ukweli, kumbe ni Raila mwenyewe alituma Jalango huko kwa Ruto ili ajue mpangilio ya government wako aje.
Kusema ukweli, hata wewe ukiandaa timu yako vizuri, lazima ukuwe na vijana pale, lazima ukuwe na wazee pale. Sasa ile wazee, ile kitu wakisema na ile kitu wa vijana wakisema, ukiunganisha ikiwe kitu kimoja, unapata maneno inatokea ya kwamba Raila yenyewe ni shupavu kisiasa, yeye ndiye anajua vile anafanya siasa zake. Na ile kitu ukisikia Sifuna akiongea, na kama wewe mwenyewe uko umekomaa kisiasa, uko na akili timamu, lazima ujue usikize wakina Sifuna na usikize tena wa Mbadi. Lakini unaona ukweli ya kwamba ukiona wakina John Mbadi akiongea ako ndani ya serikali, huwezi haribu ile serikali uko ndani. Lazima uongee hivyo ndio pia pesa ipatikane, tufanye maendeleo kama sisi Wajaluo.
Yes.
Kwa hivyo ukisikia wakina Sifuna wanaongea na wakina Lado wanaongea, ukweli ya kwamba hizo maneno zote zinaambatana.
Yes. Na kulingana na wewe governor, unaona kwamba Governor Orengo amefanya kazi Siaya?
Orengo anajaribu, lakini sasa unaona kuna
Malalamisho.
malalamishi ya kwamba pesa hazikuji kulingana na vile inafaa. Uliona juzi, uliona Mheshimiwa Anyang' Nyong'o, gavana wa Kisumu, alisema Mheshimiwa William Ruto anataka kuua devolution. Orengo anasema yenyewe mimi ni mchapakazi, lakini hiyo pesa, hizo hela ziko wapi?
Swali, kuna wananchi wanauliza swali ya kwamba kama Orengo anasema pesa haikuji, but kuna kaunti zenye zile zinafanya kazi, hizo kaunti zinatoa wapi pesa? Kwa sababu Orengo anasema kuna pesa yenye inaenda Siaya, lakini ukiangalia kama kuna Irungu Kang'ata, gavana wa nini
Ndindi Nyoro
gavana wa ni Irungu Kang'ata ni gavana wa nini wa Murang'a, ni Murang'a.
wa Murang'a Ya.
Yeye amefanya kazi. Ukiangalia gavana wa kaka wa nini wa Trans Nzoia amefanya kazi, ako kwa hiyo list Natembeya. Ukiangalia gavana wa huyu wa nini Mutula Kilonzo ako kwa list ya watu wenye wamefanya kazi. So swali ni hii, hiyo pesa hawa watu walikuwa nayofanya nayo kazi ni gani? Ama Orengo alipewa pesa kidogo na hawa wakapewa pesa mingi?
Kusema kweli, ukiangalia sehemu za Luo Nyanza, western part of Kenya, wanalalamika ya kwamba ODM ni chama yenye iko na cartels na iko na mambo mingi ndani ya ile inasisitiza maendeleo ya Luo Nyanza, ya kwamba tukifuata Raila Odinga, wanasema tukifuata Raila Odinga eneo bunge la maybe Nyanza regions hawafanyi vizuri kulingana na maendeleo, ya kwamba tunataka ndio tulisema sisi kama maybe Wajaluo tutafute ile chama tusifuate chama ya ODM, sababu tukifuata hii chama ya ODM hakuna mali tunaendelea. Ukiangalia mtu kama James Orengo, pesa inakuja lakini haiwezi fanya kazi kulingana na vile, kulingana na ujuzi wake, sababu utapata hizi hela lazima pia Raila anataka, Raila pia aende huku Migori pia anataka kidogo.
Uko na evidence ya kuonyesha kwamba hizi hela, kwa sababu kuna accountability katika county na pesa yote ikitumika ni lazima uonyeshe hii pesa ilitumika wapi.
Na nikuli
Na kuna Auditor General wa nini, sijaiona Auditor General akisema kwamba kuna receipt yenye governor yoyote wa ODM ametoa ya kwamba inaonyesha ya kwamba hii ni receipt na hii ni pesa iliendea chama ya ODM, iliendea Raila Amolo Odinga. So hii mambo ya kusema ya kwamba kuna pesa ikitumwa mashinani kuna certain amount of money yenye inaendeanga ODM ama Raila Amolo Odinga, mnatoa wapi?
Ni ukweli, sababu hao watu nasema ODM yenyewe ni brand, na ukiangalia katika hizi regions za Nyanza, hao ndio wanafanya vibaya in terms of maendeleo, sababu ukiangalia Migori County hatujafanya vizuri, ukikuja Homa Bay County hatujafanya vizuri, ukikuja Siaya sasa ndio hata watu wanasema ni roundabout yenye ilikuja ya kwanza tangu Kenya ipate independence. Ni aibu. Ukiona wana wa boda, wana watu wa pikipiki wanatembea wanazingira hiyo ati wanaangalia roundabout. Hiyo ni aibu. Sisi watu wa Siaya, this is the right type. Ukiangalia maprofessors wanatoka Siaya. Ukiangalia wale wasomi wanatoka Siaya. Na mbona Orengo mwenyewe ni mwakili shupavu anatoka Siaya. Maendeleo haiwezi fanyika katika mali Raila anaongoza.
Hiyo ni uongo, sababu ile kuna zile fedha lazima pia yeye kama mwenye bunge agawe katikati, na hiyo maendeleo hizi fanya kazi hivyo.
Na si kuna imesemekana kwamba Gladys Wanga amefanya kazi hiyo pale penye Gladys Wanga si one of the counties zenye Raila anaongoza zenye inatoka Luo Nyanza. So Gladys Wanga, Anyang' Nyong'o nasikia amefanya kazi. The only watu wenye sijaona kwa hiyo list ni Migori na nini na Siaya. So nini yenye unajaribu kutuambia ya kwamba Raila achukui pesa Kisumu na Homa Bay?
Ukiangalia vizuri utapata Gladys Wanga Homa Bay pale, huyu ni mwanamke. Mwanamke alishajionyesha yeye anafanya kazi na Ruto kitambo sana. Ukiangalia venye hata hizi venye Wajaluo walikuwa na wanapinga serikali ya Ruto, Gladys Wanga ndio mwanamke wa kwanza alikuwa anaonekana moja kwa moja wakiwa na Ruto hivi wakisimama.
Yes.
Kwa hivyo hakuna hata wewe hakuna vile utapigana na mwanamke kwa nyumba. Mwanamke ako na shimo mingi na ako na resources mingi, na ndio sababu unaona akishikana na Ruto, hujui ni nini biashara gani wanapiga na Ruto, ndio Ruto ampatie hizi hela ajenge huko Homa Bay.
Which means maendeleo mnapata, pesa mnapata. Hiyo mambo ya Orengo kulialia, unasema ya kwamba pesa inaingia. Sasa kuna tu watu wenye wanacheza cheza hapo kulingana na wewe.
Ni cartels.
So ni cartels.
Yeah.
So and another nini swali yenye nataka kukuuliza. So wewe unaonaje, kwa sababu hii nchi vile iko sahi, tunaleta uongozi na vijana wanasema wataki muuaji, wataki nani nani na nani, si ni kweli?
Yeah.
Na kiongozi mwenye tunaletewa still ni muuaji. Wao wenye wanatuambia wamekuwa kwa hii system. Maoni yako ni gani?
Ukweli ya kwamba hata ukiangalia serikali iliyopita, serikali iliongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta nyakati alikuwa anaongoza nchi, watu wengi Wajaluo walipatikana, mwili zilipatikana huko River Yala.
Yes.
Inaonyesha ya kwamba muongozi yeyote Kenya hii ni lazima waue, na hii ni njia mzuri ya kuonyesha tunafaa tubadilishe mienendo zetu kama sisi wa Kenya. Mabadiliko inakuja na sisi wenyewe ndio tutabadilisha hii Kenya. Sababu ukiangalia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliua, ukikuja kwa hii Mheshimiwa William Ruto ameua. Sasa tukisema Matiang'i pia akuje, na Matiang'i ndiye alikuwa ameua Wajaluo wetu Mathare. Matiang'i huyu ndiye aliua Wajaluo wetu Kibera. Matiang'i huyo ndiye aliua wakina Pendo Kisumu. Sasa tunataka kusema huyu ni Gen Z ndiye atakuja kukomboa nchi. Hawa ni macartels kuanzia Kalonzo, kuanzia Raila, Uhuru Kenyatta, Matiang'i na wao huyo anajiita Wamunyoro. Tunataka mtu mwenye atatuongoza akuwe ni kijana na mtu mwenye ako na akili safi, mwenye sisi wenyewe tutaamua ni nani, lakini si hawa.
Yes. So ukiangalia paka kama nini kama Nyanza saizi kuna vile kazi yenye Raila amefanya na Raila anatoka. So ni kiongozi mgani mwenye unaweza ona anaweza rithi Raila Amolo Odinga katika Luo Nyanza na Kenya mzima? Kwa hao viongozi wanatoka Luo Nyanza.
Kwa viongozi.
Yasiyokuila.
Ya kuwasia wapi?
Yasiyokuila. Yasiyokuila.
Ya kuwasia wapi?
Yasiyokuila ya kuwasia dini.
Ya.
Yasiyokuila ya kuwasia dini, endelea umoja.
Ya kuwasia wapi?
Waambie.
Oh, najua watu wa Mount Kenya ndio wanajua power ni nini. Sisi na Raila peke yake, hao watu wawili na Ruto. Hao watu wote nyinyi mnafuataka tu, lakini mjui power ni nini. What is power? Watu wa Mount Kenya ndio wanajua uongozi ni nini. Na Raila Amolo Odinga ndiye huwa anajaribu. Raila pia anajaribu. Mara tano anaibiwa na anasimama. Sasa hivi watu wa Mount Kenya wanajua vizuri, wamepiga mahesabu zao wakaona haingiani.
Haingiani. Haingiani na itaingiana.
Kabisa. Ubaba. Ubaba.
Wamepiga mahesabu zao, wakaangalia mahesabu zao zifanye nini? Zingiani.
Idonjiki.
Tunakuja kutuambia tu support Matiang'i. Ni sawa. Matiang'i ni Kisii na Nyamira, si ndio? Kuna ingine? Wa Kisii si wako wawili. Ni Kisii na Nyamira, kuna ingine? Wapi tena? Aya, sasa hii ni tatu. Ni tatu. Bana, mimi usiniambie, nitakupiga ngumi, usiniambie mambo ya Gen Z mimi. Usiniambie mambo ya Gen Z tena. Wewe ni Gen Z.
Twade.
Wapi Gen Z? Wewe ni Gen Z. Inua tu mkono, sikupigi, inua tu wewe ni kama inua mkono.
Inua mkono bwana.
Kama ni Gen Z nakupea kitu, inua mkono kama ni. Kuna Gen Z hapa. Kuna Gen Z hapa.
Usiku wa manane.
Kuna Gen Z mgani hapa? Kuja.
Kwani mimi ni Gen Z wewe wacha.
Kuja kama wewe ni Gen Z.
Uko na ID
Wewe ni Gen Z. Ni kuja, ni sawa. Sio nimekuja wewe ni Gen Z.
Hili Gen Z.
Simama tu hapa.
ya wapi?
Angalia kamera.
Ya wapi?
Simama, simama hapa.
Ya nchi gani?
Sio ni Gen Z.
Gen Z ya nchi gani?
Awacha aende, wacha aende. Wacha aende.
Gen Z ya nchi gani?
Ati.
Si hapa Kenya.
Aya, Gen Z hii ilikuwa for example. Ati hii ndio akili nataka kutoa Ruto. Hii tu nataka kutoa Ruto aende nyumbani.
Hata jui ballot box niseme nini?
Naona ID.
Kuvote. Na anang'eke ng'eke hapa.
Na wanajiza abi oyongana yinga huko.
Twade. Twade.
Waluhya, Wajaluo na Wakisii na Wakamba, pigeni mahesabu.
Na Wameru.
Pigeni mahesabu. Sasa hivi tunaambiwa Mount Kenya wanatuambia ati Ruto must go.
Home.
Ati Ruto anafanya nini? Anaenda nyumba? Ni sawa, hatujakataa. Ruto anafanya nini? Anaenda. Tunaleta nani? Umbafu wewe. Tunaleta nani?
Watermelon.
Matiang'i.
Watermelon atafukuzwa na siku mbili.
Mwingine? Ha? Wewe nani? Kalonzo kwa president ya Kenya. Wewe ni kabila gani? Wewe ni Mkamba? Jisalimia. Asante sana, kwenyu ni karibu. Mwingine? Kuna Matiang'i mwingine? Wewe pia ni Matiang'i. Wewe ni Mkisii. Mimi na sasa wacha niambie ukweli, nisimama hapa mahali nimesimama leo. Na utakuja kukubali na mimi 2027. Ruto kwa kura atashinda,
Ataapishwa.
lakini ataiba.
Ataapishwa. Hata akikosa kuiba ataapishwa.
Nani akikosa kuiba ataapishwa bado.
Penda msipende.
Kibaki. Kama Kibaki.
Na sisi tunajua tunajisifu, hakuna kabila inajua maandamano kushinda Jaluo, hakuna. Kuna kabila inajua maandamano kushinda Jaluo, nani? Kabila gani?
Ongea wapi?
Tukarudi na Wakamba, tukaenda maandamano. Kalonzo amesema tuende maandamano. Saa 6 amerudi kwa nyumba. Na sisi tunataka tuende mpaka usiku.
Alitoroka baba akiapishwa. Anaweza jiapisha peke yake
Bwana William Samoei Ruto ni mtu huyu jamaa kusema tu kweli, huyu jamaa ni smart kwa akili.
kabisa. Siko manane, Ruto ni smart.
Ruto ni smart kwa akili. Kama Ruto anapanga mpaka avigo hii.
Ruto tosha.
Badi chunyui.
Ruto anapanga, na unajua watu wa Mount Kenya walikuwa wanapiga hesabu zao. Walijua Ruto hana akili yake. Akasema huyu jamaa Ruto akajifanya mjinga mjinga. Akanyenyekea. Kumbe anajua kitu anafanya nini? Kaenda mlima ananyenyekea.
Ayudi wana.
Au naona ujinga yao aterere na mwega na soka. Ruto ametulia.
Alifuta white.
Gai gai anaenda huko. Jehova Goso. Wewe ni mdhuri wako.
Yadhogoshwa.
Wakakataa uhuru wao. Wakakubali mtu wenye sio kabila yao. Hawakuangalia tabia ya Moi. Walisema kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Ruto.
Eri tupe Ruto. Ruto. Na ndio tulikuwa tunataka.
Si ni afadhali?
Afadhali Ruto.
Si sahi ni afadhali? Unga ikipanda afadhali Ruto. Mafuta ikipanda afadhali Ruto.
Lakini arudishe chini kidogo.
Hadi saa hii sisi tutumike, tuwatolee, sisi tutumike, tuwatolee Ruto tena tuwaletee Matiang'i.
Ruto. Hata muna adabu,
Uongo.
haiwezekani
Hiyo ni ndoto.
ya kuotea mbali.
Kibaki kaenda miaka 10.
Alikula miaka 10 akiwa kiwete.
Hakuna maandamano. Angahoika uono. Hakuna maandamano ilifanyika Mount Kenya. Uhuru kaenda, hakuna 10.
Wanataka kuharambia Ruto.
Hadi hii ya Ruto hadi sasa wayuko kwa power. Na wacha nikuambie leo, hakuna kitu mzuri kama uko kwa serikali. Hata kuna kitu nakula uko tu sawa.
Unanona hata kukunywa tu maji, hata maji tu.
Na hii ningependa kuambia watu wa Mount Kenya, msijubutu kutoka ti mnataka kwa serikali, msijubutu nyinyi. Naambia tu free hapa, ndio mkuwa sawa tu kidogo.
Adabu.
Hii Ruto kama ni mbaya, itabidi mpende msimpende, mtamsupport by force, mtamsupport. Mimi najua au kwanza hamuna mtu,
Ni nani atapinga huyu?
ndio mkae kwa serikali na munyenyekee, na msipochunga tena mwingine pia anatolewa.
Kuna mwingine atatolewa hivi karibuni wakinyeke nyeke hapo.
Mimi na omarabigo yika uono,
Nimesikia
sipigi siasa ya ukabila mimi, lakini mimi pia huwa nasikia uchungu. Huyu mzee Raila kwa serikali, ati serikali itaanguka.
ati Raila ameusaliti,
Akienda akatoka Kenya kaenda EU, kumbafu zingine wakaterekea. Ati Raila kuja watetee, kumbafu nini?
wanadanganya ati arudi atetee, atetee nani? Atetee nyinyi ama siasa hii inatetewa Kenya?
Na kuna raundi, kuna maandamano.
Ruto kupi,
Ruto anashindwa na naiba, na kuna maandamano utaenda, ujaribu kwenda maandamano, utaona tu ndani.
watachora piera yako bunde, utachora piera yako bunde.
Utaibiwa, na ukitoka nje kiboko pap kwa nyumba. Mnafikiria na raundi ni tear gas na mawe. Tuko mbele, sisi tuko mbele.
Kwanza tear gas ni original, sio ile fake.
Na tear gas nyuma yetu. Mike Isa, tunatoka mbio. Power ni kitu ya maana. Power ni kitu ya maana. Watu wa Mount Kenya wanajua kukua kwa serikali ni nini. Aje maulani usiku. Na wanalala kama bata. Hakuna kitu.
Hao ndio walileta hiyo mambo.
Sasa watu wa Mount Kenya walali. Wanafikiria wanaweka mkutano venye watatoa William Samoei Ruto waende nyumbani.
Wapi?
Na hii ni ndoto.
Ni kama shoka kupiga kwa chuma.
Ndio Ruto maybe unajua sasa hii pia itakuwa double cha, itakuwa mambo ni ngapi? Mawili. Raila akiwacha Ruto
Kenya kwisha.
Kenya kwisha.
Kenya kwisha.
So pia Ruto pia
Ukiwacha Raila.
Adigoi. Ruto pia wewe pea watu kazi. Pea watu kazi. Sikia Moloya ati ya mjengo. Pea watu kazi.
Kaeni kando.
Peleko ati sasa nani speaker. Ati huyu ati sasa ni huyu.
Huyu ako kwa serikali.
Huyu yuko serikali. Haya, Unaona venye amelewa hivi ni Kikuyu.
Ako kwa serikali.
Mwambie akwambie uzuri ya Ruto kama anaweza hata kama amelewa hawezi sema. Ruto anafanya kazi ama afanye.
Ruto si mzuri.
Na
Yangu.
endo kufe na huko. Endo kufe na huko. Endo kufe huko. Haya.
Usiku wa manane toa hiyo.
Sasa hiyo ni akili. Hiyo ni akili, hii ni akili ndani kutoa Ruto. Huyu ni Njeri Njeri. Huyu ni Njeri. Huyu ni Njeri.
Na wako na ploti hapa walinyakua.
Bwana. Watu kuna watu baadaye kuna watu wawili.
Usiku chukua bibi yako toa hapo.
Nikimalizia, wacha nimalizie. Ila
Wewe usiku bwana, toa bibi yako hapa bwana.
Nikimalizia, oh, Raila Amolo Odinga ukimwibia iendangi mbali.
Toa pesa umeenda.
Wacha kupeleka mdomo chafu hapa.
Raila ukimwibia iendangi mbali. Na hii kiti kwanza na Raila ilianza na baba yake. Na mimi saa zingine ningependa kuambia Wajaluo wenzangu, mwenye anaongea Kijaluo kama mimi, mwenye tunaongea lugha moja na yeye, saa zingine kaa chini, kama uko na wazazi, uliza wazazi wako, Wajaluo wangapi, Wajaluo wakubwa wangapi wamekufa juu ya siasa? Yaani huko
Wewe.
sisi kama Wajaluo tumekufa wengi, hakuna kabila imekufa wengi kama Wajaluo.
Kama Wajaluo na tumeoa mpaka na Wakikuyu.
Tumewa Mantourage, tumeuawa,
Si rais alikuwa, si alikuwa ni Uhuru. Uhuru
tumewa, watu wengi wamekufa.
Usiku.
Tupige kaunda suit. Hata siwekangi madoadoa. Lakini tusemani ukweli. Raila kazi ametupatia raundi ni kazi ngumu. Bwana kusupport Ruto, William Samoei Ruto, ukweli ametupatia kazi ngumu. Hata ndio mimi sipendi Orengo. Orengo hakuna maendeleo yako nayo, lakini kwa sababu Orengo anatetea Wakenya, naweza support Orengo kidogo. Ukweli wa Mungu, wewe huwezi kuwa ndugu, wewe uko na mali na ndugu yako yeye analala njaa, watoto wako hawezi enda shule. Hiyo haiwezekani. Kama ndugu yako analala njaa, tafadhali usaidie watoto wako hata wasome. Lakini wewe uko na roho mbaya, huwezi saidia mtu wa ukoo. Najaribu kusema hivi, sisi kazi ya Raila ametupatia ni ngumu sana, kwa sababu William Samoei ni ngumu. Mimi nayo ukweli wa Mungu, mimi kama Kidero Jasuba, William Samoei Ruto, hata waweke hapo William Samoei Ruto na waweke hapo usiku wa manane akuwe president, tafadhali nipigie usiku wa manane. Tafadhali usiku wa manane akufe na kura yangu. Ama namna gani? Ama unaona aje? Tafadhali nipigie usiku wa manane kura. Nijue tu nimepigia usiku wa manane mjele mwenzako alikufa na kura yangu. Lakini William Samoei Ruto siwezi mpigia kwa sababu William Samoei Ruto kutoka ingia kwa hii uongozi unapata hadi mwenye yako anavuta bangi, mwenye yako anakula mgoka, anakula na apunguze stress. Kwa sababu maisha imemfikisha kwa ukuta. Tafadhali avute bangi na apunguze stress. Ule mtu hadi wale maleo walikuwa wanapanga line, sasa wamepunguza bei. Kuna wenye walikuwa wanaekanga 500, sasa na kubembeleza na 100. Sasa kibwenye ukitaka kununua uko na vipi unanunua kibwenye?
Paka mbao.
Hata mbao, kwa sababu mwanaume mwenye hata mwenye ana approach mwanamke hakuna. Na wakati William, wakati wa Uhuru Kenyatta, wakati wa Moi, kibwenye ulikuwa expensive. Kibwenye ni expensive. Sasa hata hapa kwa kiwanja ujaribu kuambia tu msichana habari yako mzuri, atakuuliza ulikuwa unasema tuende nawe kwako, na mimi nilikuwa nakusalamia, anakutusi. Kwa sababu wanaume pia wameogopa budget, hawezi oa. Yawa. Anaogopa mwanamke. Ndio kwa sababu siku hizi wameleta mjadala mwingine ndio jambo. Ati patanisho iko na kuna ingine ya saa 4 ya saa 5. Wote unaenda unatuma message utafutiwe bibi ama utafute bwana. Mimi sijawahi kuona Kenya kama hii. Unapata mtu ako na 50 years hana hata mtoto. Mtu ako na 30 years hata hana girlfriend.
Ananyonga, anaenda kwa babu, anachukua. Tunapata siku hizi Vaseline imepanda. Arimis ilikuwanga 10 bob, lakini sasa Arimis ni 50 bob, kale kadogo. Unanyonga nayo siku moja nimeisha. Alafu natuambia sisi tupige William Samoei Ruto. Raila, tafadhali tutafutie mtu mwingine. Kama ni William Samoei Ruto. Nimesikia Masai mwingine mjinga mwenye ako na pikipiki ya loan anasema ati Ruto ako na microchip kwa kichwa. Kumbafu wewe mjinga. Mtu ako na pikipiki ya loan. Kwanza amevaa kala.
Pikipiki imezimwa.
Hata anasema sasa nasukuma pikipiki hadi sijui Bisent hajalipa.
Hata hajalipa loan.
Imezimwa.
Hawa. Unasupport William Samoei. William Samoei kununua Uber. Mimi nataka niambie wa Kenya 2027 William Samoei Ruto ile barabara alikuwa anasafirisha naye Raila, ndio tunataka tumweke kwa ile barabara yake, aende akae na Recho.
Ati yako kwa serikali.
Tumuongezee mguu mbili kwa wheelbarrow.
Ametuzoea.
Barabara ni mbili.
Sisi tuwezi kuwa ati mtu anakuambia anasimama kwa gera atafanya na afanyi.
Atatengua.
William Samoei Ruto amefanya ndoa mingi zimeharibika. Hata hapo Jacaranda ukiangalia watu wengine wana mabibi. Mabibi wanaenda watakule sabuni kwa nyumba.
Kama mimi nilifukuza na watoto 6.
Sabuni hata hana sabuni kwa nyumba, atakula nini? Atalamba nyasi. Hawa. Mimi nataka niwaambie Orengo, shikilia pale uko hapo. Sisi tutakushikilia. Sisi mwenye anapinga William Samoei Ruto, hata kama ni mbaya aje, tutamsupport. Lakini mimi huwezi nilazimisha na William Samoei Ruto. Mimi mwenyewe nimeongea kwa hii microphone hadi sauti inajifunga. Sina hata kitu. Niko na makende tupu. Imeanguka kwa long.
Ha?
Eh? Hata unaniambia ni support William Samoei Ruto. William Samoei Ruto huyu alikuwa anatuambia akiingia kila mtu ako na pesa. Sasa hii hata kupata 10 bob. Ninataka niwaambie kwa watu wa Moi. Ulikuwa unatembea pale Bisente unaweza okota 50 bob. Sasa hata 1 bob unaweza okota.
Huwezi.
Unaweza okota.
Hakuna.
Nataka uniambie mwisho umeokota 1 bob wapi? Huwezi pata kwa sababu mwenye tuliingiza yeye ndio mwizi number 1. Ile kidogo nyuko nayo anachukua. Yeye anabaki nayo. Alafu mnatuambia William Samoei ni mtoto wa maskini. Nataka niwaambie William Samoei si mtoto wa maskini. William Samoei alikuwa anawadanganya ndio mpatie president. William Samoei angekuwa mtoto wa maskini, angekuwa anahangaisha venye Wakenya wanalia hapa. Affordable house utaenda kuishi kwa hiyo nyumba. Uko na pesa kama ya mabati ya 1000 na unafungiwa mlango. Hadi unaenda kulala kwa kiwanja hapa. Hii ya Ruto utalipa.
80,000.
Nataka niwaambie Wakenya nikimalizia. Matiang'i si mbaya, lakini Matiang'i shida yake pia tunajua vile alifanyia watu wa ODM wakati wa maandamano. Matiang'i alikuwa anapiga watu tear gas mbaya sana.
Mwambie.
Na Matiang'i, mimi nataka nikuambie, kama unataka president, toka nje uombe wa Kenya msamaha kitu ulikuwa unatufanyia.
Na tumchape kwanza.
Kwa sababu sisi pia tulikuwa watoto wa watu.
Tumpige tear gas kwanza yeye.
Ulikuwa unatupiga tear gas tena.